Shukuru sana kwa muda wako. Kuna raia wanasemaje? Bea umemwacha kidogo.
Ah, no, mbona hata albamu yangu Bea na miwa mitano. Hey.
Wameshtuka ulivyosema kwamba wewe kwenye
No, sasa huwezi amini. Nikikwambia Laden labda kwenye albamu yangu hayupo, wewe unaweza ukaamini?
umesema ndo albamu yenu anayo eh.
Ah, sasa huyu ana albamu ya Rostam, sio albamu yangu. Lakini mbona anatoa naye ngoma official, underrated, msanii bora. Lakini unaweza kukuta kwenye albamu yangu ngoma hana.
Ana kweli.
Ah, nitampa nafasi dogo. Sana.
Stamina, nashukuru sana kwa muda wako.
Nitampa nafasi, hamna
Bana, vipi kwani shemeji yupo sasa hivi? Maana naona unakuwa uko vizuri kidogo.
nani, hamna. Yupo, yupo, yupo eh.
Yupo eh.
Yupo.
Inshallah,
So yule wa pete yupo. Mimi mwanaume nitaishije bila mwanamke bwana? Haiwezekani.
inshallah tunaweza tukaingia kwenye ndoa tena.
Ah, sasa hiyo nitakwambia. Unajua zinahitaji mchango nini, yani kadi utapata tu.
Sasa michango nini, si unaanza na wewe unaanza process kwanza.
Wewe nitakwambia, wewe unafikiri ndoa ni kitu rahisi tu?
Ndio.
Ah, toka zako hapa. Laden, njoo uhojiwe hapa. Njoo uhojiwe bwana. Mimi najitahidi sana ujue, njoo uhojiwe hapa. Nimwambia hawa nitakuangalizia kama kuna nafasi ya vingoma fulani viwili kwenye album.
Embu kwanza ukiangalia tu muonekano wa mimi na Stamina hapa.
Ndio.
Naonekana mimi ndo msanii, alafu huyu
Mimi naonekana kama TI, wewe unaonekana kama Asake. Sasa yani unataka muonekano gani sasa?
anaonekana meneja wangu.
Eh?
Uone? Yaani meneja msanii.
Unaonekana kama
Kama TI, wewe unaonekana kama Asake. Haya sasa unataka muonekano gani ndugu yangu?
Unajua tangia nimeingia Grammy.
Niwaonyeshe ile picha tuliopiga mimi na wewe kwenye gari Dodoma.
Sasa hivi sifanyi nyimbo kwenye album za watu ambao hawako level hiyo.
Nikuonyeshe ile picha. Niwaonyeshe ile picha uliopiga na mimi Dodoma ile.
Ipi?
Ile kwenye gari ile.
Ipi?
Umekata lingi.
Ni nani huyo? Nani huyo? Ni nani huyo?
hebu nione.
Laden ana rasta.
Wewe
Iko wapi?
Huyo ni nani?
nitakutumia mimi. Sina kwa mimi
Haina noma.
Laden ana rasta, Laden ana rasta.
nitakutumia huyu mimi. Ile umekata lingi yani Mungu akuokoe leo ile.
Huyo ni nani?
Nitakuja kwa tena nitaposti Alhamisi hii.
Hebu bwana. Huyu ni nani eti?
Wewe Stamina Sure Boys.
Msanii wapi hapa?
Msanii wako bora hip hop shezi.
Inakuwaje Bin Laden?
Inakuaje mzee?
Shwari.
Kama kawa.
Uko poa sana. Wewe sasa ndo hatujaonana muda mrefu sana.
Fresh kabisa. Kweli kweli kabisa.
Uko poa lakini maisha yanaendaje?
Namshukuru Mungu. Mungu anasaidia, maisha yanaenda kama hivi tunavyoonana, tuko wazima, ina maana maisha yanaendelea. Yes.
Umekuwa kuna bonda sana mawe, bonda sana mawe ya hip hop.
Yani tena oya, paka nimeenda Grammy, usifanye masiara mzee.
Umekasirika. Si ndio?
Usifanye masiara, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Tuanzie wapi sasa sijui. Basi tuanzie hapo hapo kwenye Grammy. Wakati Grammy wanatupa ile bango lao mbao, unamwona hey, Rosa Ree kupitia ngoma ambayo nimefanya mimi Mama Moro, oh my god. Nipeleke kwenye hiyo moment.
Of course I was like, wow, you know what I'm saying? Yani nilifurahi na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea katika maisha yangu, nisiwe muongo. Ni kitu ambacho ni page kubwa kama ile kuposti kazi yangu ambayo imetoka kwenye mikono yangu, ambayo sijasaidiwa na mtu yeyote, nimefanya mwenyewe from the scratch mpaka to the final. Lazima upagawe, lazima ushangae, lazima ufurahi na lazima pia umshukuru Mungu kwa blessing ambayo amekupa, au sio bana? Ni unyama sana ise. Yes.
Ni Mama Moro ndo ilikuwa diss track ile ya kumjibu Khaligraph, si ndio eh? Kuna watu wengi walikuwa wana feel kwamba Rosa Ree alikuwa so emotional wakati anaifanya ngoma. Take me back kwenye utengenezaji wa ngoma from the scratch, kuanzia beat mpaka Rosa anaweka verse.
Mloza alinipigia simu akaniambia, Laden, nataka kufanya session mimi na wewe leo. No, kesho. Alivyoniambia kesho nikamwambia tunafanyia wapi, akaniambia tutafanya kwa Fid Q nyumbani kwake. Unajua Fid ana studio nyumbani kwake. Cheusi Dawa. So tukafika pale studio kwa Fid, then tukaanza kuangalia instrument za kufanyia. Unajua na beat nyingi sana, milioni 19. Kwa hiyo kuchagua beat pale huja kupata beat ile na maana milioni 19 za hip hop nazo, kwa sababu per day mimi napiga beat 5 6.
Beat ambazo unazo. Ambazo unazo. Sasa hivi beat ambazo unazo
Milioni 16.
milioni 10.
16.
Yaani tukifanya hela ile ni milioni ya kwanza, ya pili mpaka zinafika 16.
Na kuna zingine zilipotea Tongwe, kwenye kompyuta ya Tongwe zilikuwa kama milioni ngapi? Milioni 3, milioni 4.
Ambazo kipindi hicho nakumbuka uli post kupitia page yako pia ukashare kwamba
Embu imagine mwaka mzima una siku 360, si ndio? Piga 5 mara 360 unapata ngapi?
tuanze tu hapo, una calculator? Mimi ninayo hii hapa Bin Laden. Ungependa tupige hapa chap?
Piga chap 5 mara 360 uone inatoka ngapi hapo.
Haya.
5 mara 360, 1800.
1800. Sasa ina maana hizo ni beat, yani beat 5 ina maana kwa siku, na hapo nilikuwa sina mzuka. So kama nina vibe napiga beat 10. Tena usiombe zikaja hizi za hip hop za kukata sample. Naweza nikapiga nyingi zaidi. Kwa hiyo tumechagua tukapata hiyo, baada ya kupata hiyo ndo tukafanya. Tulirekodi mpaka mida ya saa 7 usiku, saa 8 wakanirudisha nyumbani. Nikamwambia wimbo wako saa 10 kamili nakutumia.
Usiku wake.
Usiku huo huo yani. Saa 8 usiku wamerudisha nyumbani. Nikamwambia saa 10 kamili nakutumia wimbo ile asubuhi utoe. Kwa hiyo wimbo niliumix ndani ya lisali moja au masaa mawili kama sikosei.
Maana
Yes, na umeingia Grammy kwa viwango bora.
kula gwara sasa hilo nini sasa Bin Laden?
Bwana.
Achievement kubwa sana hiyo hapo, hongera sana.
Yes, asante sana.
Hongera man.
Asante sana.
Inafungua vizuri mwaka, eh?
Yes, of course inafungua vizuri mwaka kwa sababu ni kitu ambacho lazima ushangae. Unajua paka wale jamaa wana judge wimbo wako. Unajua kule kuna sound engineer ambao kwa sababu zile ndio tuzo kubwa duniani, ambao wanamjudge Dre, wanamjudge Swizz Beatz, wanamjudge Scarstoch, au sio bana? So kama wanamjudge Dre, wanamjudge Scarstoch, ina maana wanaenda kujaji muziki wangu. Sijui unaelewa vizuri, sijui. Kwa hiyo wakapima zile frequency, wakapima the way nilivyo equalize zile equalizer, wakapima mixing, mastering, vocal imeingiaje, achievement kwenye include zimefanyaje.
I'm sorry.
So vitu ambavyo wamevipima. Kwa hiyo bana, mpaka imepita, yani sio kitu kidogo mzee, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwa hicho kitu. Sasa hivi niko na msanii wangu hapa Stamina. Ni brother yangu, ni brother yangu pia, ni brother yangu pia.
Msanii wako kivipi?
Lakini kwa sababu nikiwa kama ni brother yangu kweli.
Toa pia.
Kweli ni brother yangu.
Toa pia.
Kweli ni brother yangu.
Twende.
Toa pia.
Lakini kimziki nikiwa kama producer ambaye nimeenda Grammy, nitamsaidia, nitaweka hata wimbo wake, nyimbo zangu 2 3 kwenye albamu yake ili ionwe Grammy.
Utaweka.
Unaona, kwa sababu kama nyimbo zangu zinaingia Grammy, ina maana nikifanya nyimbo zangu 2 3 kwenye albamu yake zitaonwa, sio zitaingia,
Taingia Grammy pia.
Hata moja basi, eh.
zitaonwa. Wale ma sound engineer wataanza kukufuatilia. Brother.
Tuondoke basi.
Respect.
Muondoke wapi? Mimi sijamalizana na Bin Laden, Stamina nini?
Mbona anikataa?
Una vitu vingi hivyo vya kuhojiwa?
Yes.
Basi umekuwa bro.
Grammy hiyo mzee.
Laden.
Naam.
Wewe ni mmoja kati ya producers ambao wanafanya vizuri sana kwenye hip hop.
Yes.
Niambie kidogo kuhusiana na game ya hip hop, jinsi ambavyo wewe unaitazama, mtazamo wako. Kila mtu amekuwa na mtazamo tofauti. Wengine wanasema imekufa, wengine wanasema ipo hai, kuna vitu viko tofauti. As a producer ambaye uko tayari, uko kule jikoni, niambie, how do you see it?
Game ya hip hop kusema kwamba imekufa, labda inategemeana, unajua kila mtu anakuwa na maana yake, kuna upande wake ambao anauzungumzia na umaanisha yeye. Lakini mimi nadhani ni swala la watu tu kuamua kutegea sikio na kuweka nguvu sana katika hiyo game ya hip hop. Especially wasanii kufanya mavideo makali, kuwekeza, yani vitu ni vingi sana vya kuvifanya na watu kama mashabiki waache ile dhana ya kusema kwamba hawasikilizi hip hop kwa sababu hip hop haifanyi, wanasema hip hop sijui haiuzi, sijui haifanyi nini, au labda haina vibe club whatever. Wana sababu nyingi za tofauti tofauti. Mimi nadhani hip hop ndo muziki namba 1 duniani. Ukiufuatilia vizuri. Ufuatilia. Wewe niletee msanii wako wa kuimba mmoja tumweke pale kwenye Fiesta. Sawa bana, eh? Atoke kuimba alafu mimi nawapandisha wasanii wangu, apande Stamina na Roma, labda waimbe Rostam mfano, au apande Stamina peke yake tu. Sawa bana, au apande msanii yoyote ambaye unajua ambaye wa hip hop, hata kama sijafanya naye kazi mimi, uone shughuli ambayo kutokea. Kwa hiyo ukiona kama watu wanaamka vizuri kwenye show na nyimbo za hip hop, basi ina maana hip hop ni mziki mkubwa kuliko mziki mwingine wowote duniani. Hilo.
Umepata nafasi pia ya kufanya kazi na Professor Jay. He's a legend.
Yes.
Mi nimeanza kumsikiliza I was that young, unajua. Nimekuwa nikisikiliza mziki wake. How was it? Ilikuwa experience ya aina gani? Kwa sababu umefanya naye kazi before and again umefanya naye kazi kipindi ambacho alikuwa ametoka kuumwa, anataka kurudi kufanya kazi zake kidogo kusikika pia. Nipeleke kwenye moments mbili tatu.
Kwanza kabisa mimi na mzee, mimi namuitaga Dingi. Mimi na mzee sisi ni familia yani. Unanielewa vizuri, sisi ni familia. Kwa hiyo tumeanza kufanya kazi kipindi cha kwanza. Wimbo wa kwanza ambao mimi nilifanya na Profesa ulikuwa ni wimbo wa Stamina.
Unaitwa Baba. Sawa bana.
Ambao hayati Magufuli alikuwa anaupenda sana.
Yes, yes, lakini tulikuwa tunawasiliana na tulikuwa tuna mipango kufanya kazi before ya hapo. Nakumbuka tulikutana kwa Mr. T Touch, tushakutana Dodoma, tushakutana, yes, same mbili kwa Mr. T Touch na Dodoma tushakutana naye pia. Kwa hiyo tulivyokutana naye tulishai kupanga kufanya kazi baada ya kusikia midundo yangu. Akasema, "Bwana mwanangu, mimi nakukubali kwa sababu una midundo mikali sana." Na mimi nilikuwa nina wish kufanya kazi na mzee kwa sababu ukimzungumzia mzee unazungumzia icon. Sawa bana. Achana sisi Grammy. Icon ya hip hop Tanzania, sawa bana. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa kufanya naye kazi na ni furaha kwangu sana kwa sababu nimetimiza moja kati ya ndoto yangu kufanya kazi na ma legend ambao nilikuwa nawafikiria.
Nzuri sana. Inakuwaje rahisi kufanya kazi na Roma ambaye yuko nje?
Simple kama Converse. Yaani mimi napiga beat, namtumia yeye kule Marekani, anarekodi kupitia ile beat, then anatumia vocal stems, vocal curve, nafanya mixing na mastering, ngoma inatoka kama hivyo. Yes.
Na watu wanaona kama hiyo inaweza ikawa inapunguza kaladha fulani hivi kale ka chemistry kwamba oya babu, hebu pigana hivi, kwa sababu sasa hivi tumeona ma producers pia wanawapa mpaka melodies wasanii.
Of course uzuri ni kwamba anapotuma vocal zake nasikiliza. Sometimes watu wanatumia video call, WhatsApp call anavyorekodi nasikia anachokifanya. Sometimes vocal ya juu. Na kitu kingine Roma kashavuka huko. Unajua Roma ni msanii ambaye kwanza sasa hivi kashakuwa producer kama unalijua hilo. Nikupe exclusive. Nyimbo zake nyingi sana ambazo anarekodi naye akiwa Marekani anajirekodi mwenyewe.
Roma, eh?
Yes, producer.
Eh?
Kabisa eh. Kwa hiyo anajua vitu vingi vya kufanya, anajua je, hapa hapa nitakuwa nishuke, hapa nitakuwa nipande, anajua vitu vingi. So sometimes kama anahitaji sasa ushauri kutoka kwangu, namshauri bwana, hii beat unatakiwa uimbe kama hivi chini au uimbe juu au uimbe katikati. Yeah.
Ni mnajitoa sana au ni fresh kibiashara maproducer mnapokuwa mnashiriki kutengeneza melody au sometimes kuandika ngoma kwa wasanii?
Ni fresh kwa sababu hiyo mwisho wa siku lengo ni kwamba kitu kitoke kizuri. Sawa bana, kwa sababu kitu kitoka kibaya, watu waangalia, hawatu categorize. Watasema tu straight kwamba bwana, huu mtikasi ni mbaya kwa ujumla. Kwa hiyo kama mtikasi ni kama wimbo mbaya kwa ujumla, ina maana hapo kuna msanii, kuna producer, kuna watu au watu wawili lazima watashikiliwa, msanii pamoja na producer. Kwa hiyo kama inatokea nafasi ya kuweza kushare mawazo, mna share, sio mbaya, kwa sababu producer pia ni msanii na yeye. Yes, kwa sababu producer yote kabla hajawa producer lazima awe msanii kwanza ndo aje kuwa producer. Yeah.
Maproducer mmeanza kuwa mnaachia project zenu na wengine wanaingia kwenye muziki. Tunamuona Laden akifanya nini kati ya hivi au vyote kwa pamoja?
Kuwa kama msanii,
Either kuingia kwenye muziki as in kama wewe mwenyewe kuimba au kuanza kuachia project zako ambazo zinakuwa titled wewe ndo kama mwenye ngoma.
mimi kama mimi kuja kuwa msanii tajiri yangu kwa kweli hapana.
Jioni.
Labda itokee labda mtu aseme anaweka hela yake kwangu, kaniamini anaweka hela yake kwangu, tufanye, yani kwamba kwa sababu mimi hela yangu ni ya kawaida. Sina hela nina majukumu mengi, nina familia na nini. Kwa hiyo nikisema nianze kuweka budget pembeni kwa sababu ya kusimamisha mziki wangu, itakuwa pia ni biashara nyingine hiyo. Kwa hiyo lazima atokee mtu ambaye anaweza kaweka fungu lake tukafanya mziki. Sijui unaona point yangu. Lakini kwa mimi kama mimi kuweka hela yangu kwenye mziki na kuanza kuchana serious kuwa kama msanii, hiyo kwa kweli wasahau. Lakini kama project zingine ambazo naweza nikafanya ziko na jina langu ile wameimba wasanii wengine, ndio nitafanya. Si kama Stamina anatoa tu albamu yake msanii bora wa hip hop. Mimi naenda kutoa albamu yangu producer bora wa hip hop.
Ah, okay.
Oh, of course, nachukua wasanii wanachana wanachana wanachana, then mwisho inakuwa producer bora wa hip hop.
Kwa nini unajiaddress kama producer bora wa hip hop 2025? Kwa nini 2025?
Sijaweka 2025, nimesema nitatoa album 2025.
Ah, okay.
Mimi ni producer bora wa hip hop. Kuna generation yangu hii tangia mimi nimeingia kwenye game. Wewe ukifuatilia mwenyewe wewe ni generation sasa hivi au sio bana? Fuatilia kwenye YouTube tangia imeingia Tanzania. YouTube, nazungumzia YouTube. Nyimbo 80% za hip hop ambazo zimefanya vizuri ni za kwangu. Asilimia ngapi?
80.
80. Unabisha kaangalia numbers. Stamina sasa hivi yuko namba 3 on trending. Si anaelekea namba 1. Sawa bana. Producer gani mwingine anaweza kutoa nyimbo ya hip hop kakaa namba 1 on trending? Nani? Au kavuka viewers milioni na kuendelea? Nani? Nitajie hapo.
Haumuoni.
Afu pia kapeka wimbo Grammy. Nani? What the hell, man?
Acha.
So kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa kwamba numbers don't lie. Watu tu wanaweza kawa wasiongee, wasione, lakini kiukweli kuna kipindi nakumbuka kulikuwa kuna mambo ya tuzo haya.
Kuna producer mmoja alishinda producer bora wa hip hop. Nisikitika kuona kwenye comment, media zilivyomposti kwenye comment watu wakawa wanaandika jina langu. Nilisikitika kwa sababu yeye hakupenda iwe hivyo, ila watu ndo walimchagua. Sawa bana eh? No, majibu ndo alitoka hivyo. Kwa hiyo yeye sio kama ajui kwamba Ladenga
Unamwongelea nani? S2kizzy?
ni balaa kuna hip hop. Mzee wangu, tuzo ziko nyingi. Sawa bwana, kuna hizo Grammy, kuna Afrima, kuna nini.
Tuzo gani ambazo zilitolewa akashinda producer bora?
Nisikilize nikwambie, mimi jamani.
Bin Laden. So useme tu ukweli.
Sikiliza nikwambie, kwa hiyo mwisho wa siku kichotokea ndio hicho, watu wanaangalia sana jina langu mimi. Kwa hiyo I'm the best hip hop producer
Unaamini yeye akostahili?
all the time in this. Wewe nitajua wimbo wake wa hip hop ambao kaufanya. Wewe unamjua wewe, lakini kwa sababu ukashamjua mtu wake, umemjua mtu wako.
Ah, mimi nimekuuliza S2kizzy kwa sababu S2kizzy ndo alishinda tuzo hiyo.
Mimi kama mimi sijamzungumzia mtu hapa. Mimi nimezungumzia tuzo, mshindi wa tuzo, sijamtaja mtu jina.
Mshindi wa tuzo. Sasa mshindi wa tuzo si anajulikana?
Nani?
Si S2kizzy ndo alishinda tuzo ya producer bora wa hip hop.
Sasa mimi nazungumzia producer bora hip hop tuzo gani?
Si ya timu.
Kuna Afrima, kuna TMA, kuna tuzo zipo nyingi tajiri.
Ah, tuongelee wewe tuzo gani unaongelea? Tuzo gani?
Kuna tuzo ziko Uganda huko. Unaniweza mimi wewe? Mimi hatari wewe.
Tuzo gani Laden unaongelea?
Kuna tuzo ziko huko babu, nchi za watu huko duniani. Unajua mimi sasa hivi na
Umemind producer wa Uganda kuchukua tuzo?
Yes, tuzungumzie mambo ya international. Sawa bana. Mimi sasa hivi ni international producer, sawa bana. The international producer, Grammy boy. Naenda kama Grammy boy. So I'm the best hip hop producer all the time in this generation. Maybe aje mtu mwingine baadaye. Lakini kwa sasa hivi, oya, piga dundo hapa na mimi nipige dundo. Chukua msanii mmoja huyo mpigie dundo na mimi nachukua msanii mmoja tumpigie dundo, wimbo huo mmoja. Utagundua who is Bin Laden by the way.
Serious.
Wewe mwenyewe unajua, wewe hujui. Wewe hujui.
Mwenyewe uogopi?
Na sio uogopi, wewe hujui.
Wewe hujui?
Wewe hujui.
Eh?
Wewe hujui.
Kujua?
Hujui?
Haujui?
Au unajisaulisha?
Haujui?
Hiyo hujui sijui. Au unajisaulisha?
Bin Laden. Stamina. Laden, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Meneja yake nasema inatosha, meneja yake interview inatosha muda.
Yeah, manager, unaona manager?
Twende.
Msanii hapa. Habari imeisha hilo.
Haina noma. Alafu na wewe mpaka mnaanza kujifanya mna chati chati, unajua kuna mashabiki wa Roma wameanza kumind wewe.
Sija aenda kama manager.
Kwa sababu gani?
Wanaanza kuona kama wewe unaanza kuleta stories za sijui mambo ya shemeji, shemeji, shemeji vipi? Mwache mwenzio atulie kwenye ndoa, kumbe.
Sasa bila mimi, inabidi unishukuru.
Wakushukuru
Si ndo tunapiga loki nene, yani atoboi mtu.
kwamba wewe ndio unatuliza mzigo.
Achiti mtu.
Au Roma huwa anarudigi kimya kimya aseme.
Eh?
Roma huwa anarudi kimya kimya.
Ah. Si nakwambia wewe ndo hujui.